Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ni Julai 19, 2023. Karibu kwenye meza ya magazeti tuangaze vile vichwa ambavyo vimechukua nafasi zaidi, na habari kamili utapata kwenye nakala ya magazeti ambayo nakupitishia siku ya leo. Subscribe kwanza uwe number 1 ili kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea za michezo na burudani. Kumbuka sisi ndio rafiki namba moja wa michezo na burudani. Lakini pia fanya kutufollow leo kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na shule ya bweni ya wavulana inaitwa Sullivan Provost Boys Secondary Schools ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za usaili kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye kidogo pia nitakupa vizuri sana habari zao. Pia msitu wa accessories, wauzaji wa accessories wanaopatikana Mnazi Mmoja pale mtaa Lumumba na Mchikichi, wanaitwa KD Car Accessories, pia wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi ya leo. Leo tuko na magazeti kadhaa hapa. Gazeti Champion, gazeti Mwanaspoti linachukua nafasi leo kwenye meza ya magazeti, bila kusahau gazeti Nipashe, Habari Leo pia leo lipo, na gazeti Uhuru, ukweli daima. Kwenye peji ya nyuma tutapita na vichwa vya habari vya burudani na michezo. Bila kupoteza time, gazeti Champion lina vichwa vya habari kadhaa siku hii ya leo, likisema kwamba Yanga wanauliza huko, chagueni tuanze na kipi? Yanga wanauliza huko, chagueni tuanze na kipi? Bosi Yanga nyodo tupu, asema kwa chama hili tutawasumbua sana. Asema kwa chama hili tutawasumbua sana. Tukiona Champion leo wameweka kikosi pale cha Young Africans A na B. Sasa mchague nyie kile ambacho mnakitaka. Kikosi cha kwanza ni hiki hapa. Golikipa Djigui Diarra akisimama pale. Safu ya ulinzi tunamwona Lomalisa Bakari Nondo Mwamnyeto, tunamwona Gift Fred kutoka Uganda, yao kutoka Ivory Coast pia tunamuona akichukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa mujibu wa Champion. Khalid Aucho, Shuaboy, Aziz Ki, viungo pale kati Musonda Boyeli, huyu striker mpya. Naona Mwanaspoti baada ya Mayele wamemweka huyu Boyeli, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli akichukua nafasi pia kwenye nafasi ya winga. Kwa hiyo winga Musonda, winga Maxi. Pale katikati nafasi mrithi wa Fisto Kalala Mayele tunamuona Boyeli. Haya, hiko ni kikosi cha kwanza. Kikosi cha pili kwa mujibu wa Champion linasema kwamba Metacha Mnata golikipa, tunamuona Nickson Kibabage akiwepo pale, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Kibwana Shomari. Lakini pia tunamuona Jonas Mkude, tunamuona Mauya, Nkane, Mudathir, Moloko na Clement Mzize. Hiko ni kikosi cha pili, ndio maana wanasema chagueni tuanze na kipi? Hao ni Young Africans kwa mujibu wa gazeti Champion. Lakini pia kuna kitu cha habari juu kule kabisa kinasema Yanga kushusha vyuma viwili vya kimataifa kwa mpigo. Yanga kushusha vyuma viwili vya kimataifa kwa mpigo. Samatta hatua zake PAOK. Samatta hatua zake PAOK. Movie ya Simba kuwapora Yanga mchezaji ilikuwa hivi. Movie ya Simba kuwapora Yanga mchezaji ilikuwa hivi. Onana Che Malone waongeza mzuka Uturuki. Tunaona habari picha hapo zikiwa wachezaji hao Onana, Che Malone kwenye mazoezi kule nchini Uturuki ya pre-season. Simba Sports Club yamalizana na kiungo wa Hispania. Simba Sports Club yamalizana na kiungo Hispania. Bwana we, kiungo gani huyo? Basi tusubiri pale ambapo atapotangazwa rasmi kwenye dirisha hili kubwa na klabu ya Simba Sports Club. Leo nimemaliza hivyo Jumatano ya leo kwenye gazeti Champion, ambapo michezo na burudani leo ni siku ya Jumatano. Moja kwa moja kwenye gazeti Mwanaspoti, kichwa cha habari kikubwa sana kule juu leo Julai 19, 2023 linasema kwamba sasa ndio mtaelewa, sasa ndio mtaelewa. Thank you 9 wachezaji ambao wameachwa pale Simba Sports Club. Habari hii ya Simba Sports Club. Lakini pia tukiona habari kubwa kuhusiana na Young Africans likisema kwamba winga wa boli ametua, winga wa boli ametua, Yanga kunoga, booster zote ndani ya nyumba. Ukurasa wa pili ndio habari hii inachukua nafasi. Thank you 5 mpaka sasa kwa upande wa Young Africans. Tunamwona Skudu ambaye amesubiriwa kwa hamu. Watu wengi walikuwa wakidhania ni baadhi ya wachezaji ambao wenye majina makubwa, lakini wachezaji ambao labda wengine walikuwa wanahusishwa wanacheza hapa Bongo kama Clatous Chota Chama, lakini tunamwona Skudu kutokea South Africa, klabu ya Marumo Gallants.
Ndio namba 6 ambaye alikuwa anangojiwa sana kwa hamu na mashabiki wa Young Africans. Jana saa 6:06 usiku, au tunasema ni siku ya leo ile saa 6:06 usiku ndipo ambapo Skudu alitangazwa, na wengi sana walikuwa wakidhania ni baadhi ya wachezaji mbalimbali, lakini amekuwa ni Skudu. Tunaona hapo Manchester United na Lyon, mechi ya kirafiki saa 10 jioni. Gazeti Mwanaspoti linatoaga ratiba hapo za mechi. Azam kutesti mtambo kibabe, Azam kutesti mitambo kibabe. Zahera aanza na kikosi na kikoti Coastal. Zahera aanza na kikoti Coastal. Sasa hii ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanaspoti Jumatano ya leo ya Julai 19, 2023. Tukimaliza na gazeti Mwanaspoti leo hivyo. Kunako gazeti Nipashe leo Julai 19, 2023 lina vichwa vya habari kadhaa likisema habari kubwa kabisa pale tunaona striker mpya wa Yanga afunguka. Striker mpya wa Yanga afunguka. Hii ni klabu kubwa ambayo ukicheza unajitafutia soko la kusajiliwa na zingine kubwa zaidi. Ndiko kitu ambacho amekisema striker mpya wa Young Africans. Habari picha tunamwona Ahmed Ally pamoja na kiongozi wa Simba Sports Club hapo New Jersey 2023 2024. Habari picha kubwa sana ikituonyesha hapo, na tunaona Simba, story kubwa ambayo imetaradadi hapa Bongo ni kuhusiana na jezi mpya ya Simba kuzinduliwa pale Mount Kilimanjaro. Haya, hiyo ni habari picha. Ugumu jezi Simba kileleni Kilimanjaro. Ugumu jezi Simba kileleni Kilimanjaro, habari ambayo iko pembeni pale kwenye back page ya Nipashe siku ya leo. Chilunda kuibuka Simba. Chilunda kuibuka Simba, ukurasa wa 23 una habari kamili. Gazeti Nipashe leo tumemaliza hivyo. Gazeti Habari Leo leo linasemaje siku hii ya leo Julai 19, 2023, kwenye habari zile za nyuma kule za michezo na burudani, likisema kwamba kipa Mkameruni kufunga usajili Simba. Kipa Mkameruni kufunga usajili Simba. Vipi tena? Walikuwa wanamuhusisha kipa Mbrazil, sasa hivi ni kipa Mkameruni. Haya, habari kamili inapatikana pale kwenye gazeti Habari Leo siku ya leo, ili upate habari hizo kiukamili zaidi. Mkude amwagia sifa Gamondi. Mkude amwagia sifa Gamondi. Huyu ni kiungo ambaye alitoka pale Simba Sports Club na kwenda kwa watani wao Young Africans. Sasa ameanza kumsifia kocha kivipi? Kamata gazeti Habari Leo leo upate habari kamili kiundani zaidi. Mwana FA ajitwisha malalamiko wasanii, ukurasa 21 utakupatia habari kamili. Samatta atambulishwa rasmi Ugiriki, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Gazeti la mwisho leo Julai 19, 2023 ni gazeti Uhuru, ukweli daima. Jumatano leo Julai 19, 2023 lina habari kadhaa ambazo zimeangaza hapa. Tunaona habari picha kubwa ikisema kwamba Simba tamu kila kona, Simba tamu kila kona, Luis Miquissone tukimwona kwenye picha hapo. Wema ataka mtoto, Wema ataka mtoto. Haya, habari za mastaa hao kutokea kwenye kiwanda cha Bongo. Lilepo awagawa makocha Yanga, Lilepo awagawa makocha Yanga, ngumi kuingia kambini, ngumi kuingia kambini. Kocha Akili Youth aangukia serikali, kocha Akili Youth aangukia serikali. Kombe la Dunia wanawake 2023 ni mwendo wa fedha. Gazeti la Uhuru ukweli na ukweli daima likiwa linasema hivyo Jumatano ya leo Julai 19, 2023. Leo nimekupitishia habari kadhaa hapa kwenye meza ya magazeti yetu ya J&R Mtita TV. Unaweza kukamata habari kamili kwenye magazeti hayo nakala yake. Gazeti Champion lilikuwa linachukua nafasi siku ya leo, gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo, gazeti Uhuru pia lilikuwa linachukua nafasi. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi, subscribe ili upate habari kamili zaidi kiundani zaidi hapo baadaye kwenye stori zetu, lakini pia kupitia exclusive interview ambazo tutakuwa tunazifanya, na tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kiundani zaidi kule Kakamate, pia zile peji zetu kama JR Mtita TV kote. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia nafasi za kuhamia zinapatikana pia, na usaili tayari umeshaanza kwa ajili ya kidato cha kwanza pale mwakani. Sullivan Provost Schools wanatoa elimu bora kabisa kwa mwanafunzi, wana walimu ambao wenye weledi, wanafundisha masomo yote na kwa lugha zote.
Elimu ya ziada pia inatolewa pale Sullivan Boys Secondary Schools ili kumtengenezea uwezo mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari. Wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja la @SullivanProvostSchools na kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kamata leo elimu bora kwa ajili ya mwanao, mpatie elimu bora na si bora elimu. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.